Kwa mujibu wa ratiba yangu naisogeza mbele kidogo, nimuombe shekhe wangu Shekhe Kaporo, mkurugenzi mkuu wa Ibn Jazar, lakini pia ni tunamfahamu pia kama muassis au miongoni mwa waasisi wa mashindano au musabaka wa Qur'ani kimataifa. Ana mambo mengi, ana kofia nyingi katika dini hii ya Uislamu na ni miongoni mwa alama za Uislamu. Lakini pia sababu kubwa inafanya ni muombe asogee hapa mbele, yeye ni rafiki mkubwa au alikuwa rafiki mkubwa wa Sheikh Juma bin Hassan. Unajua sisi, kwa mfano mimi, tulikuwa watoto, hatuna mengi ambayo tunayafahamu. Kuna mengi ambayo tusingeweza kuyapata kwake wala kuyaona wala yeye mwenyewe shekhe kuyaonyesha kwetu sisi. Lakini alipokutana na wakubwa wenzake kuna mengi ambayo wao wanayafahamu. Kwa tukiwasikia wazee wetu hawa wakituambia, itatufanya tuelewe zaidi kuhusiana na Sheikh Juma bin Hassan. Sheikh Kaporo, nakuomba hapa inshallah katika kipaza sauti hiki useme neno, utuambie tusiyojua kuhusiana na Sheikh Juma. Ahlan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah yastaftihu bihi walhamdulillah yastazidu bihi wa salawatu rabbi wa salamuhu ala nabiyil karim Muhammad ibn Abdullah al-mab'uth rahmatan lil alamin al-qa'il fi hadithihi sharif kafa bil mauti wa'idha wa ala alihi wa ashabihi ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, amma ba'd. Ndugu zanguni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mgeni wetu rasmi, nimekeuka protokoli kwa athari ambayo niliyoipata katika kikao hiki. Hichi kikao kina athari kubwa sana. Mimi nimeathirika katika kiwango cha hali ya juu sana kabisa, na ninahisi na wenzangu walikuwa karibu na marehemu, na wao vile vile wanaweza wakawa wameathirika kwa namna moja au nyingine. Kwa kweli leo hapa tuko katika darsa ya dhikra ya kukumbuka mtu mwema ambaye aliwahi kupita katika dunia hii na akafanya yale ambayo yaliokuwa yamefanyika. Mimi kwa upande wangu historia yangu na Sheikh Juma ilianzia mwaka 1994. 1994 wakati tukianzisha harakati za kuhifadhisha Qur'an. Wakati huo kiongozi wetu wa tahfidhi alikuwa Sheikh Talib Ahmed. Tukawa tumeanzisha vituo katika mikoa kadhaa. Miongoni mwa mikoa ya kati ilikuwa Dodoma, ikawa na Singida, ikawa na Shinyanga, ikawa na Mwanza. Tukawa tuna ziara za hapa na pale, lakini rasmi na hasa 96 Sheikh Talibu aliacha kazi ile ya kusimamia, nikapewa mimi kijiti. Ikawa sasa kutembea kwangu katika maeneo yale ilikuwa ni mara kwa mara. Hapo sasa ndio nilipomjua yule mzee na mambo yake na karama zake na kujitoa kwake katika mambo ya dini. Ametupokea vizuri sana. Pale Singida tulikuwa na vituo vinne, Sheikh Isa ametoka. Tulikuwa na vituo vinne vya kuhifadhisha Qur'an. Kimoja kilikuwa pale Mitunduruni, pale Taufiki, ambacho kile alikuwa anakisimamia Sheikh Isa. Kituo kingine alikuwa nacho Sheikh Abdallah Mtipa. Kituo kingine kilikuwa msikiti wa Kati, ulikuwa unaitwa msikiti wa Kati wakati huo, sijui kama hivi sasa ndio jina hilo hilo, maana muda mrefu tumepotea. Alikuwepo pale marehemu Sheikh Shaabani Mkanga. Alafu tulikuwa na kituo kimoja cha wanawake, angekuwepo Sheikh Isa angenikumbusha, kilikuwa kinaitwa Ummu Hani. Ummu Hani hiki kilikuwa kinaendeshwa na dada mmoja alikuwa anaitwa Aisha. Wallahi ametupotea muda mrefu, wala sijui yupo hai au hayupo, lakini kituo kilikuwa hicho. Hivi vituo katika mkoa ule wa Singida vilikuwa vinaendeshwa, lakini msimamizi mkuu alikuwa ni Sheikh Juma. Yeye ndio alikuwa kama mlezi wa hizi harakati zote katika mkoa ule wa Singida. Tunatoka huku sisi kila baada ya miezi fulani tunakwenda pale. Na alhamdulillah, miongoni mwa matunda yake ni kijana ambaye aliyetufungulia hapa, Sheikh Yusuf Ramadhani. Yale ni miongoni mwa matunda yake, na sio machache, yako mengi sana. Vijana wengi sana wa Kisingida Wameibuka katika hifadhi al-Qur'ani, lakini chimbuko na mambo yao yote yalikuwa ni ndugu yangu Sheikh Juma Hasani Mpondo. Kwa kweli hamasa aliyokuwa anatupa na ule umbele wake, ukizungumza wewe mambo ya ukarimu, mambo gani, wewe achana naye Sheikh. Wewe utazungumza utamaliza wewe mwenyewe. Kuna wakati fulani tulitembelewa na Mwarabu mmoja. Huyo Mwarabu alitoka Nairobi, Kenya. Hivi hivi vituo vyetu vya kuhifadhisha Qur'ani vilikuwa vina sponsor kutoka nje. Kule Nairobi walivyokwenda wamezunguka, wakawa wameona hakuna kilichokuwepo, kule wameshaamua tufute sasa. Nendeni, nenda na Tanzania ukatembelee. Alipofika Tanzania, kituo cha kwanza tulitua Moshi, tukatoka Moshi tukaenda Arusha, tukatoka Arusha tukakata katikati pale tukaja Singida. Tukapokelewa na Sheikh Juma, akatuingiza ndani. Kwa mara ya mwanzo Mwarabu alijikuta anakula wali na kisamvu. Wali na kisamvu. Amekula na kakala sa, kwa sababu ile ilhahi, ule ukarimu, ile namna ya kumkaribisha, basi Mwarabu alikujikuta hana njia, anakula tu. Akala vizuri, tukatoka pale tukaenda msikitini, tukawa tumezikusanya zile vituo vyetu vyote tumeviweka pale. Yule Mwarabu akafanya kazi yake ya kukagua na nini na nini. Kote kule tulikotoka alikuwa kusema jambo, lakini pale alipomaliza Singida pale akasema, nyinyi hapa Tanzania mnafanya kazi, nyinyi hapa Tanzania mnafanya kazi. Hivi tunaweza tukapata wakati ule simu hakuna hizi za mkononi, tunaweza tukapata simu, tutafanya utaratibu tuone namna gani jinsi tunavyokuwa. Lakini tukashughulishwa tukupata. Tulivyokwenda Dodoma sasa, akaomba simu kuwasiliana na wakuu wake, akiwaomba akiwaambia moja kwa moja, jamani, Tanzania mambo safi kabisa, wala hayana matatizo. Lakini hii yote imetokana na nini? Imetokana na yale mapokezi mazuri ambayo alikuwa ameyafanya shekhe wetu Shekhe Juma Hasani Mpondo. Mimi kwangu alikuwa ni madrasa kwa kweli. Nazunguka huko, nikifika pale basi kama ni wiki moja nitaweza nikaongeza hata wiki ya pili. Nakumbuka kikao kimoja, Shekhe Juma yeye alikuwa ni kiongozi wa twarika. Alikuwa na jopo lile la wanawazuoni wale wa kitwarika wale makhalifa wale. Kwa mara ya mwanzo naona wale makhalifa walikuwa na protokoli fulani, ni kama bunge. Siku hiyo ananiambia, Shekhe, leo nitakukaribisha. Wale wanakutana nyumbani kwake, sio kwingine, nyumbani kwake pale wanakuja wale makhalifa wote pale nyumbani. Basi nikakaribishwa pale, nikawekwa kati pale, makhalifa wamezunguka, vikafanywa vya kufanywa pale, vinasisimua na vinaonyesha namna gani mtu anakuonyesha mapenzi. Ile ndio daraja yake ya mwisho ya mapenzi ambayo aliyokuwa anionyeshe mimi, yani kuniombea dua. Na dua yenyewe yeye mwenyewe siku zote wanafanya dua, siku zote ukienda pale lazima akupitishe katika kichumba chake akufanyie dua. Lakini hiyo aliamua kuwaita wale makhalifa wale wakafanya dua kwa namna moja au nyingine. Kwa kweli ili jambo ni jambo muhimu sana, na shekhe wetu Shekhe Juma ni mtu wa kukumbukwa, ni mtu wa kukumbukwa. Singida sio Singida peke yake, sio Singida, sisi tuko huku Dar es Salaam, lakini tunakumbuka michango yake na kazi zake ambazo alizozifanya kwa ajili ya kuliendeleza ili jambo la Qur'ani ambalo tunalolizungukia sisi. Tunao wengine kwa sababu tulikuwa Singida, Mwanza, wapi wapi, lakini Shekhe Mpondo alikuwa ni mfano kwetu. Mpaka ulikuwa ni mwaka gani ule hija ile? 90 na ngapi? 2002. Mwaka 2002 wale jamaa wanaosimamia yale majambo wakatuambia tutafute ramzi, shekhe ambaye aliyekuwa ramzi ni alama, ili aweze kukirimiwa hija ya kuwa mgeni wa Mfalme Fahd ibn Abdul Aziz. Wallahi tuliangalia, tukashirikiana na wenzetu, watu wote wakakubaliana shekhe ambaye anastahili kupelekwa ni Shekhe Juma Mpondo. Na alhamdulillah akasafiri akaenda kule.
Umri ulikuwa umeshaanza kutangulia tangulia. Kuna mwenzetu mmoja akafatana naye, nasikitika kwa nini hukumwita yule bwana, angekuja hapa akazungumza, kwa sababu alikuwa na mengi ya kuzungumza. Sheikh Omar Kama ndio alisafiri naye yule bwana, akaenda naye huko katika ile hija ile ya VIP ya mfalme wakati huo Fahd ibn Abdul Aziz. Wallahi hadithi za Sheikh Juma Mpondo zinaweza zikakuliza. Mimi naona niishie hapa, tumuombee Mungu, Mwenyezi Mungu ajalie kabri yake wa raudhata min riyadhil janna, na wala isiwe hufrata min hufari nirani. Na sisi nakumbuka maneno ya mzee Hassan Mwinyi alikoti maneno ya wanawazuoni, wanasema maisha ni hadithi, maisha ni hadithi. Leo tuna hadithi hapa ya Sheikh Mpondo. Kesho na kesho kutwa ni mimi na wewe tutaingia katika vinywa vya watu. Tutengeneze mielekeo yetu iliyokuwa iko sawa sawa, ili na sisi tuje kuzungumzwa vizuri. Na vijana walichelewa, lakini ndio Mwenyezi Mungu amekadiria iwe sasa hivi. Na inshallah kwa baraka yake hii Mwenyezi Mungu atalinyanyua, atairudisha taufiki katika mweko wake inshallah. Taufiki irudi katika hali yake ile ile ya kukusanya watu kutoka mashamba yote, wanakuja pale, wanakuja kusomeshwa Qur'ani, wanakuja kusomeshwa dini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadhani tunaelewa sasa uzito wa Sheikh Juma bin Hassan Mpondo. Ikhwani fil iman, alikuwa Sheikh Kaporo. Huyu ni rafiki mkubwa wa Sheikh Juma, lakini pia na amekuwa rafiki mkubwa kwa sababu ya maelezo hayo ambayo ametoka kuyatoa hivi sasa. Na Sheikh Juma alipokuwa akitoka Singida akija Dar es Salaam, basi ndio watu wake wa karibu ambao alikuwa anakuwa nao.